Angalia mtu asifanye nini? Asikunyang'anye thawabu yako kwa njia gani? Kwa kunyenyekea. Yaani ana minyenyekeo yake fulani, sasa anataka kuonyeshe wewe jinsi alivyo mnyenyekevu. Unajua ukimwamini Yesu unatakiwa uokoke mara 5. Nikasikiliza nikasema uwe ndazimu. Eric, hivi unaokoka mara 5. Hivi hiyo ni akili kabisa? Jamani, hivi kweli ni akili uokoke mara 5? Kuna kuokoka roho, kuna kuokoka nafsi, kuna kuokoka mwili. Hivi huo wokovu wa namna gani wa hivyo? Wa kipumbavu wa hivyo. Sitaki kusikia mimi ushenzi kama huo. Kama ndio huo Yesu ndio wokovu wako, achana sisi bwana. Sisi tuna mambo yetu bwana. Kama huwezi kufanya mara moja, acha kututaabisha. Acha tukae na Musa anafanyaga mara moja. Tukiweza kwa Musa imeisha. Wewe umesema una better solution. Una suluhu nzuri zaidi. Anasema mzigo wako ni nini? Mwepesi. Nira yako ni nini? Mbona mambo yako mengi sana? Mzigo wako ni mzito kuliko wa Musa. Haiwezekani. Na watoto wa Mungu wanalishwa hayo matango pori, wanakula, wanabugia. Haleluya. Amen. Amen. Ndio, mwili wako utaokolewa. Bwana amesema atautunza, atauhifadhi. Eti kwa sababu tu Paulo aliwaandikia Wathesalonike. Wewe unajua kwa nini aliandika? Na unajua alikuwa na ufahamu kiasi gani kuhusu Kristo anaandika hicho?